Yako yalikuwa na maana kubwa sana.
Sana. Hapa ni nyumbani, hapa ni kwangu. Mzee Mlipili hawezi kunishinda hapa. Na kwanza huyo Mlipili sijui nani Pilipili, mimi simfahamu, na viongozi wa Yanga nawafahamu. Niliwaona kwa macho kina Tabu Mangara, kina mzee Pondo Kikwata, kina mzee Ngozoma Matunda, kina Jabiri Katundu. Huyu Mlipili nani bwana? Sisi tumechukua, tunamshukuru Mungu mara mbili mfululizo, ligi kuu mara nne mfululizo. Tunawashukuru wachezaji wetu, benchi la ufundi, tunawashukuru viongozi wenzangu, hasa mwenyekiti wa bodi Mo Dewji, washabiki wetu wameitikia vizuri. Tumefurahishwa sana na mapokezi ya watu wa Kigoma, hasa Ujiji. Tumetupokea vizuri, hatukujua kama tuna mashabiki wengi kiasi hicho. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu na tunawashukuru watu wote wa Kigoma.
Mnaenda tena kukutana nao kwenye ngao ya hisani. Unahisi mchezo gani ambao utaenda kutokea ikiwa Simba naye atafanya usajili na Yanga naye atafanya usajili? Itakuwa mchezo wa kwanza wa msimu.
Sasa tusubiri tufanye usajili alafu tukutane. Kwa sababu mimi kwa kawaida yangu nawaheshimu sana Yanga. Na ndiyo maana nikasema nakwenda nyumbani kuwasubiri Yanga. Yanga ni timu kongwe hapa katika nchi hii. Kwa hiyo lazima ukitaka kuwashinda uwaheshimu kwanza ndipo uwapige vizuri.
Asante.